Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Naamini upo afya, upo mzima wa afya nzuri kabisa, lakini kama afya yako kidogo imeteteleka, basi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate kuwa vizuri na salama. Na mimi niko vizuri na Uncle G pia bila shaka yupo vizuri. Kipindi ni Makavu Live na leo tunaenda kuangazia namna gani ambavyo kuna viongozi wasio waadilifu, lakini vile vile wasiotekeleza majukumu yao vizuri, hususan kuhakikisha swala zima la kuwasomea wananchi mapato na matumizi. Ishu isiishie kwenye kukusanya mapato tu, lakini bado kwenye kuwasomea kwamba zile kodi ambazo zinakusanywa katika sehemu fulani husika ni kiasi gani, zimeenda wapi, zimetumikaje na kiasi gani kipo, malengo pia ni yapi. Hayo ndiyo mambo muhimu, lakini Uncle G ataenda kutuambia pia kwa nini viongozi hawasomi mapato matumizi, labda lengo lao ni kitu gani, lakini pia labda hii pia inatokana na kitu gani.
Asante sana Mwafrika. Ni kweli kuna baadhi ya viongozi ambao utaratibu unawaonesha kwamba wanapofanya majukumu yao mojawapo ni kuweka wazi mapato na matumizi kupitia mikutano ya hadhara. Sasa kuna tatizo ambalo lipo kwenye ngazi ya vijiji, kata, hata wilaya. Masuala ya mapato na matumizi hayako wazi, na mikutano ya hadhara ya hao viongozi ambao walitakiwa kuitisha hiyo mikutano ili wawasomee wananchi mapato na matumizi hawafanyi pia hiyo mikutano. Nadhani nikatolea mfano tu katika eneo langu naloishi, tukizungumzia upande wa kijiji, tukazungumzia upande wa kata, hatuoni mapato na matumizi yakisomwa kwa uwazi. Labda kama wanafanya hivyo, basi labda kuna mazingira ambayo wao wanasomea, lakini kwa upande wangu, lakini ninapopita mtaani watu wengi wanajaribu kuniuliza kwamba vipi, mbona hatuoni swala la mapato na matumizi? Wewe kama mwandishi wa habari hili unalifahamu vipi? Lakini kwenye kumbukumbu zangu tumeshafanya vipindi vya namna hii mara kadhaa kwa kuwahoji watu karibia mara mbili, na hii leo ni mara ya tatu tunafanya mjadala, lakini ni vitu ambavyo mimi binafsi sijapata kushuhudia kitu kama hicho kikifanyika. Kwa hiyo kwa kawaida tu huwa inahitajika kwamba labda at least hata baada ya miezi mitatu basi mapato na matumizi yanasomwa. Baada ya miezi 6 mapato na matumizi yanasomwa ili kuweka wazi, kwa sababu inapotokea kwamba mapato na matumizi hayako wazi, kitu ambacho kinaweza kutokea ni kwamba watu au Watanzania wanafikiri labda pengine kuna upigaji ambao unafanyika, kwa sababu zile ni pesa za umma, ni pesa za serikali, inatakiwa ziwe wazi. Zisipowekwa wazi, Watanzania ama wananchi ambao wanaishi katika eneo husika, tafsiri yao wanatafsiri kwamba kuna upigaji ambao unakuwa unafanyika. Kwa viongozi kwa maana ya watendaji wanatakiwa kuwa pamoja na wenye viti, kwa kushirikiana pamoja na wenye viti, inatakiwa wawe wanaitisha mikutano ya hadhara, wanasoma mapato na matumizi labda ya mwezi, mapato na matumizi. Wakishindwa kufanya hata kwa mwezi, basi wafanye miezi mitatu, miezi 6 na mwaka pia. Yale mapato na matumizi yawe wazi, na hii inaweza ikachochea watu wengi kuweza kuchangia maendeleo yao kwa uhuru, kwa sababu wanajua kinachopatikana kutoka kwao kinatumikaje, kinawasaidiaje wao, kinarudije, kwa sababu watu wanapenda kuona litani kwamba mtu amefanya halafu anaona matokeo, sio mtu ametoa halafu hakuna matokeo. Kwa maana ya kwamba kwenye mentality ya watu wengi wanaoishi katika maeneo ambayo hayasomwi mapato na matumizi, wanaamini viongozi wao ni wapigaji.
Kuna kauli fulani alizungumza Mheshimiwa Paul Makonda alipokuwa kwenye ziara zake, na nikinukuu kidogo nakumbuka alisema kwamba viongozi wengi wamekuwa wakiwa wawazi kuzungumza kwamba fedha fulani imeingia, labda utasikia labda niseme tu mfano labda Kabanga tumepata milioni 200 au milioni 500 sasa kwa ajili ya kitu fulani, lakini baada ya ile milioni 500 kuingia Baadaye hawazungumzi kwamba hiyo hela imetumikaje, imefanya nini, matokeo yake yapoje. Akasema hii sio sawa, natakiwa unapozungumza msio wepesi wa kuzungumza tumepokea kiasi fulani, lakini pia muwe mnazungumza na kutangaza kwamba kiasi fulani kilichoingia kilifanya 1 2 3 hivi na hivi, kilibaki kiasi fulani au kilipeleka kiasi fulani kwa bado hivi na hivi. Kwa nini watu wengi huwa wanakuwa sio hivyo? Lakini alienda mbali zaidi, alizungumzia kwamba yaani anachotamani kusikia isiwe ile tu watu wanazungumza kwamba oh, Mheshimiwa Rais labda Samia ameleta sijui kiasi fulani, ameupiga mwingi, amejenga. Je, wewe kama kiongozi husika wa eneo husika umefanya kitu gani?
Ni kweli hilo jambo lipo. Tunaweza tukachukulia mfano ujenzi wa madarasa, labda ujenzi wa masoko, ujenzi wa barabara, ujenzi, yaani tuseme vitu vingi ambavyo vinatumika, vinatumia pesa. Huwa tunasikia tu kwamba mradi fulani unagharimu pesa kiasi fulani, lakini uwazi wa hiyo pesa imetumikaje, ilifanikisha jambo zima au iliongezewa kiasi fulani au ilifanyaje, hivyo vitu huwa haviwekwi wazi, kitu ambacho ni tatizo. Na ndio maana nikasema watu wanaoishi katika maeneo hayo wanapoona hawasomei mapato na matumizi, tafsiri yao ya moja kwa moja ni kwamba viongozi wao ni wapigaji. Na nataka niseme kitu kimoja kwa Watanzania. Una haki kabisa ya kwenda kumuuliza kiongozi wako kwamba mapato na matumizi yakoje kama Mtanzania, kwa sababu yale mapato kwanza yanatokana na kodi zenu nyinyi wenyewe wananchi. Tunapozungumzia mapato ya kijiji, mapato ya kata, ni pesa ambayo inakusanywa kupitia nyinyi wenyewe. Kwa mna haki pia ya kuuliza. Sema sasa, naweza nikasema labda elimu imekuwa ni ndogo sana, watu hawajui elimu hii kwamba pengine watumie ile haki yao ya kuweza kudai waweze kusomewa mapato na matumizi, kwa sababu kama wananchi wenyewe watakuwa wanahitaji na wakamfata kiongozi wakasema sisi bwana tunataka tujue uwazi wa mapato ya kijiji chetu au kata yetu na matumizi pia yakoje, ni haki pia wapewe. Sidhani kama kuna kiongozi ataweza kuwatukana au kuwafukuza. Huyo kiongozi naye atakuwa na matatizo, kwa sababu zile pesa sio za kwake, zile ni pesa za serikali, pesa za umma, natakiwa ziwe wazi, kwa sababu kama ataficha ficha taarifa, kwa sababu sio kwamba atawaletea pesa hizi hapa, anawaletea taarifa katika maandishi.
Sawa, mimi nikushukuru sana Anko G kwa maelezo yako mazuri. Wananchi wanatoa kodi kihiari na serikali ifanye matakwa yao kutokana na pesa ambazo wanazichukua, na viongozi pia muwe wepesi kusoma mapato na matumizi, kwa sababu hizo sio pesa zenu, ni za umma.